Kwa ndio hivyo kipenzi changu. Maana kwa sasa hivi kuna kitu nachunguza. Nataka tubadilishane simu. Kuanzia kesho. Ndani ya wiki moja tuchunguzane. Wewe uwe na simu yangu, mimi niwe na simu yangu.
Wewe utaweza?
Sasa nikasema mada hizo nisiweze kivipi? Wewe usichoamini hapo nini labda usichoamini nini? Maana mimi hapo
Wewe unakuwa muongo muongo sana, wewe hauwezi. Utaweza kuvumilia kweli?
kivipi? Wewe unanichukulia vipi?
Aya, ndio akipiga rafiki yangu yoyote. Wewe si utapanic wewe.
Hayo mambo mimi ndo nilikuwa siyataki na niligundua, ndio maana nikafanya urafiki gani huko na urafiki wa mwanamke na mwanaume? Hamna kitu kama hicho.
Dogo, uko vizuri, nipe tano.
Vipi?
Mbinguni. Mbinguni. Eh? Mko vizuri aisee.
Au vipi?
Eh, naona mko vizuri. Sikiliza dogo. Nyinyi inaonekana mmewahi. Asubuhi asubuhi mapema alfajiri mchana kweupe. Unaona? Mmeshaanza kutokelezea hivi.
Yaani kivipi?
Eh?
Maana mimi naona nakuja tu hapa dogo nipe tano hivi na hivi. Kwani vipi yani?
Mko vizuri yani. Naona mko vizuri kwa sababu gani? Wewe dogo umetufugia fugia nywele zako hizo zimekuwa kama mizizi ya bange hivi. Unaona? Kama mizizi ya mwarobaini. Eh? Kama mizizi ya mwarovera vile, unaona? Imechachuka chachuka. Alafu
Baby, umesikia wanavyonitukana?
tulia kwanza basi dogo. Unisikilize, mimi nakusifia. Ukishaona mwanaume anakuambia hivyo ujue anakusifia, maana yake wewe ni mwamba. Sikilizeni niwaambie. Nyinyi umri wenu bado mdogo. Yaani nyinyi kwanza nitakuwa muende shule. Unaona? Mrudi shule ni ya mapema. Eh. Kama huyu ukimwangalia ni sikatotoka shule tu haka. Wewe mwenyewe ndio urudi shule, muendelee kusoma.
Sisi shule tukafanya nini? Kwanza wewe inakuhusu nini yani? Ai turudi shule tukafanya nini sisi?
Ah, wewe mdogo wewe. Wewe unataka uende shule ukasome. Na wewe uende shule ukasome. Mkamalize masomo yenu afu ndo muendelee. Afu mambo ya kujifunza funza kufanya vitu hivi, unajifunza kutongoza huyu mtongoza huyu, afu kumbe unajifunza kwenda kutongoza wake za watu. Hiyo tabia uache.
Wewe ndo tabia yako hiyo. Na nitamwambia Mafujo.
Mafujo?
Eh.
Mafujo kuhusu nini?
Mizagamuo yako hiyo.
Mizagamuo gani?
Unamtongoza mke wake?
Nyinyi mmejuaje?
Yaani wewe mtaani hapa upoi.
Ah, tulia bana dogo.
Tulia, hasa duniani kuna siri.
Eti.
Ah, sasa sikiliza dogo.
Ah, kweli.
Sikiliza. Sawa, sikiliza. Unajua nyinyi marafiki zangu. Fanya hivi, nipe tano mwanangu.
Inahusiana nini?
Ah, nipe tano basi mwanangu, acha hizo, nipe tano.
Mafujo atajua kweli.
Nipe tano. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Endelea dogo. Au sio? Endelea. Yaani iko vizuri, wewe endelea. Unajua kwa nini dogo? Wananitengenezea njia, yani wananitengenezea njia. Eh?
Na ila kasheshe unayo kwa mke wa Mafujo.
Ah, tulia dogo.
Nitamwambia ukweli.
Tulia dogo.
Eh.
Tengeneza njia.
Njie.
Eh.
Eh.
Tengeneza njia.
Ah, basi I say. Ah, imeshuka kweli.
Alimemshuka shu mtu mzima. Ovyo.
Afu huyo hana kazi. Au ndo ale alikuwa anataka hela ya kula kupitia kwetu.
Labda huwezi jua.
Eti mara mizizi ya bangi. Kweli mizizi ya bangi kweli baby?
Sasa yeye inamhusu nini?
Baby, mizizi ya bangi baby.
Hamna bwana baby, huko hivyo.
Ah. Mizizi ya nini? Mizizi ya nywele.
Sio mizizi bwana.
Ah, nywele.
Sasa hizi
Salama za kutoka.
nzuri dada, shikamoo.
Mara. Ulienda wapi mwenzangu?
Nilienda huko mtaa kati hapo.
Nimekuhangaika. Nimekaa hapa miguu ilikuwa inanisumbua, ganzi, unajua miguu ganzi. Basi inanisumbua mishipa, unaona ilivyoshika. Ganzi inanisumbua kama nini. Nikaitilia hapo, sasa ukaenda wapi? Aje niminyeminye miguu. Kuna basi nikaamua kukaa zangu hapo.
Basi dada, nimekaa huko nikafikiria, nikasema kwani tusiende kumwambia Mafujo.
Shoga yangu. Mdogo wangu. Sijui nikwambie. Si unanijua dada yako alivyokuwa friji langu aligandishi.
Au umenisahau?
Wewe tena.
Mimi tena nakwambia ile friji naona sijui la kiwanda gani hili. Linapoza tu kazi yake.
Haligandishi. Habari ya moto moto.
Sasa wewe unataka mpaka hivi mimi nikungoje wewe au unataka ushauri tuende kwa Mafujo saa ngapi? Shogangu mimi tayari nishalipeleka neno zamani.
We.
Eh. Mie. Ah. Mie tena na umbea wangu.
Na kweli haligandishi.
Yaani nikaenda kitu hapa rohoni. Na ngoja nini hasa mpaka nipate madonda ya koo mimi. Chapu haraka nikalipeleka kwa Mafujo.
La moto moto.
Eh.
Basi ila nikwambie kitu.
Nipange.
Nilikuwa nimekaa zangu kuna cha upepo.
Wewe.
Kaja Babu Ndoto bwana. Akaanza kusema oh, sijui watoto wadogo sijui ya nini mmejifunza kutongozana, sijui nini na nini, eti muende shule muende mkasome. Tukasome, sijui oh, eti mmejifunza kutongozana mkatongoze wake wa watu, wake wa watu. Tukampasha habari. Wewe mbona wanataka nanilio dada yangu akamtongoze nani? Mke wa Mafujo.
Hapo
Limemshuka shu mtu mzima yule.
Kama ninakuoneni hapa.
Oh, basi endeleeni, endeleeni.
Baada ya kuona limemshuka.
Ndio.
Sasa kwanza awe nitibue Mafujo mwenyewe. Namwambia ananiambiaje? Sasa huyu Babu Ndoto, kwa nini amtake mke wangu? Kwa nini asikutake wewe ambaye wewe una mume? Kwa sababu wewe hapo ndio nini? Ndio una mume. Kwa nini asikutake wewe? Nikaona mimi anataka kuniharibia mudi mimi, nikamwambia wewe jishikilie, jishikilie.
Kama kawaida yako dada
Kama kawaida yangu. Nikamwambia, akaanza sijui tena nini nitayatimua mambo kama kimbunga. Nikamwambia babu wewe, hakuna kimbunga siku hizi. Siku hizi mambo kwa idaya.
Halo.
Nikamwambia jishikilie.
Shoga yangu. Sio kwa simu hizo. Kuna nini? Maana umenistua.
Ukiona mpaka mimi nakuita, unajua kuna kitu kitamu tamu.
Wewe tena?
Mimi tena sipoi.
Kuna shida gani? Mbona kama unanitisha hivi?
Nikutisha? Kitu kitamu na kumtisha mtu shogangu.
Niambie kuna ubuyu gani?
Shogangu tunamkumbuka shemeji yako Babu Ndoto.
Haswa.
Sasa vile mume anavyombeba kabebana kuja kwako kula.
Sawa.
Sasa bwana, Ule msosi anaopigaga nyumbani kwako umemnogea.
Amefanya nini?
Kanituma anaomba kazi.
Unamaanisha nini ukiongea hivyo? Unaongea mafumbo na mimi sielewi shoga yangu. Eh?
Kavurugwa bwana, kama nikaona kama ni mapishi hivi. Je, mapishi yatakuwaje? Kama ni mapishi hivi, hayo mapishi yatakuwaje?
Usiniambie hivyo. Mimi hata siamini maneno hayo. Mbona wewe mwenyewe huoneshi ishara yoyote? Unaongea wewe.
Sasa hiyo ishara utaionaje na ile domo zege?
Wewe.
Oh.
Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini sasa? Na mimi na mume wangu.
Habari za mumeo kwanza mweke huko bwana. Kwani mumeo kwa kufungia kamera kila sehemu anakuona?
Unataka nifanye nini?
Ile bwana hizi zipo. Mwana naye kajiingia mwenyewe jeje anakutaka. Sitaki shogangu liachie hilo swala. Mseleleko huo umeingia. Shogangu nataka umchune.
Nimchune? Yule si rafiki wa mume wangu.
Kwa hiyo kama rafiki wa mumeo,
Siri zake siri zako. Siri za huyu siri za huyu. Ugali mtamu shoga yangu. Nataka niachike.
Oh.
Hata mimi hata sikuelewi shoga yangu. Wewe unalionaje hilo?
Mimi tena nina neno.
Mimi nitaonekana vipi sasa kwa mume wangu?
Yaani si unajua ile magari ambayo ya Kariakoo yale. Sasa katika ile magari kuna ile inaandikwa ile Ndoto.
Ndio.
Umeona ile iliyoandikwa herufi zile? Alafu pembeni katika ile magari yana rangi fulani kamepita cha orange. Yale magari yote ya kwake.
Sasa inawezekanaje kumwacha mume wangu ananipenda nampenda? Dunia haina siri.
Haina siri, lakini siri inakuwa ya watu hao wawili.
Wawili.
Kama mimi na wewe. Upo. Kwa maana neno letu tunataka tulifunge hapa.
Hapo tena itakuwa siri ya watu watatu tena.
Unanielewa shoga yangu? Yule sasa yule mlengwa. Yule hatuwezi kumuingiza kwenye kundi. Hapa mimi na wewe. Na mwanamume siku zote anakuwaga na hiki hawezi akatoa nje yule neno. Hapa mimi na wewe tuko kwa hili dude hatuna ndo kazi kwetu. Unaona kipindi hiko alikuwa hajapata mtu wa kumsupport kumtongozea mtu. Ila sasa hivi kalipata mimi hapa.
Nataka nikuweke shoga yangu, kachezee hela pale.
Ehe. Halo, si baadaye tuje tukageukana, lakini shoga yangu tufanye siri basi.
Ai. Shoga yangu mimi na wewe tena. Najua ukipata wewe ndo nimepata mimi.
Basi ngoja kwanza nifikirie. Nije hata siku mbili au siku moja.
Oh. Labda
Nije siku mbili siku moja nitakujibu shoga, acha niende kwanza.
sasa sikiza nikwambie, labda uniambie siku moja, siku mbili nyingi bwana.
Sawa. Nije siku moja nifikirie kwanza.
Eh, achana na hiyo siku mbili, hiyo siku moja ndio baba.
Wacha niende na haraka maana nilikuwa hizo simu zako zimenistua. Ndio nimekuja shoga yangu.
Mambo matamu, usingilize shoga yangu.
Mimi ndo naondoka, ngoja nikapite kwanza. Sasa hivi muda ushaenda.
Haya.
Shoga naye.